Nakuja kwa vijana wetu wa kiume. Vijana wetu wa kiume, nasema tu hivi mnisikize vizuri, manake tushaikuwa na kuna watu walikuwa hatari kama vile Osama bin Laden, tushakuwa na watu walikuwa hatari kama vile watu tu wamekuwa Carlos Jaco, watu walikuwa wakali wakali, si ndio? Unajua watu walikuwa wakali, watu ambao walikuwa wanoma sana. Watu ambao walikuwa hawatendi mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Usifurahia sana wakati unaitanishwa na kitu kibaya. Unaona mtu anaitwa Osama, ni sawa, ni jina kama lile lingine. Manake siku hizi hata sijui kama kuna mtu anaitwa Hitler, Adolf Hitler. Huko kwao hawataki kusikia hiyo jina kabisa. Manake ni chenye alifanya duniani kote. Alifanya kitu kibaya. Aliua watu wengi sana Adolf Hitler. Ndio manake hiyo jina la Hitler, ukisikia mtu anaitwa hilo anafananishwa na yule Hitler alikuwa ni ukatili huo. Kwa hivyo usifurahie sana ukiitwa jina ambalo ati ni la ukatili, jina ambalo ni mbaya, ati unaitwa Nebukadnezar. Unaona vitu kama hizo, unaitwa Nebukadnezar wewe. Unajua Nebukadnezar venye alikuwa. Unaitwa Nebukadnezar na tena unaitika. Unaitwa Nebukadnezar unaitika. Hapana, hii si sawa. Niangalie uitanishwe at least na kitu kizuri. Unaona? Uitanishwe na kitu uitwe kama Nabii Isa, uitwe kama Mtume Petro. Uitwe majina mazuri mazuri. Sasa wewe unaitanishwa na mtu ambaye unajua huyu mtu unaitwa Judas. Ni sawa, Judas ni sawa, Iscariot. Unaitwa Judas Iscariot na unaitika. Yaani ni moja kwa moja unaitwa msaliti. Wacha nikwambie, hawa watu wanakuita hizo majina. Wewe utafurahia ukiitwa hivyo, lakini siku shida itakupata. Utaambiwa na ukiitwa hivyo, unajua unajisikia sana, unajifurisha, au unaitwa Tyson, unaitwa nini, unaitwa jina kubwa, unajifurahisha sana, unajifurisha, lakini siku shida inakupata, watashangilia, watapiga makofi, watasema ai, wacha hiyo shida impate. Huwa anajisikia sana, huwa anajigamba sana, leo amepatikana. Wale wale walikuwa wakikusifia, hizo makofi walikuwa wanakupigia, hiyo ni mapango wanatayarisha. Hizo vidole walikuwa wanakunyoshea, hiyo ni mishale ya kukulenga, wanakulenga. Siku unapatikana na kitu, wanashangilia, wanasema haya, alikuwa anajisikia sasa ako wapi? Alikuwa anajiringa sasa. Kwa hivyo tusikubali kuitwa majina mabovu mabovu, majina maovu maovu, ati Belshaza, sijui nini, hii majina maovu maovu mabovu, hata tusifurahie kuita watoto. Tuitanishe watoto tu na majina mazuri, maana tunataka wafanikiwe. Tuitanishe watoto na majina mazuri mazuri. Unashiki, unaona mtoto umemuita Shida. Sasa ukiita mtoto Shida, sasa kusema kweli surely, hiyo ni sawa kweli? Unaweza mtoto Shida? Mtoto jina lake unamuita, angalia jina yenye unaita mtoto, maanake unamtakia mema, sio tunamtakia mabaya, ndio tuweze kuwa sawa sawa.